Halmashauri ya mazingira nchini NEMA ina siku 14 kuamua iwapo kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium itapewa leseni ya kuendeleza shughuli za uchimbaji madini katika maeneo mapya. Hii ni baada ya kufanya kikao cha kukusanya maoni na wakazi wa vijiji vitano watakaoathirika na shughuli za uchimbaji wa madini ikiwemo vijiji vya Mafisini, Mwandimu, Mwaweche huko Msambweni kaunti ya Kwale. Kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium itakamilisha shughuli za uchimbaji madini mwaka 2024 iwapo serikali itawapa leseni mpya kuendeleza shughuli zake. Hata hivyo, mashirika ya kimataifa ya mazingira yakiongozwa na shirika la WWF yanataka mikakati bora ya kutunza mazingira kuwekwa kabla ya maeneo mapya kuchimbwa madini.
Basi poleni sana tukiwacha nyuma. Kwa hivyo.
Kampuni hii ya Base Titanium ilileta ripoti kwa NEMA ya kupanua sehemu zao za uchimbaji wa madini, na kwa hivyo awamu ya leo ni muhimu sana kwa washikadau, kwa sababu ni siku ambayo tunataka washikadau wote waje katika hii awamu ya public hearing ili waweze kutoa maoni yao, wanakubaliana na mradi huu au la. Wale wanakubaliana nao waseme ni kwa nini wanakubaliana nao, wale ambao wanapinga pia waseme ni kwa nini wanapinga, ili nayo iweze ku inform the authority ni vipi wataweza kuamua iwapo watapata leseni ya mapana.
Mapendekezo yetu ni katika kampuni ya Base kuangazia masuala ya usimamizi wa mambo ya mazingira, kwa sababu katika sehemu za mambo ya uchimbaji kuna maeneo ya hifadhi ambao ni maeneo ya viumbe hai katika mazingira yetu.
Kwa sasa tumemaliza kuchimba sehemu tunaita Central Dune na South Dune. Tunataka kuendelea na uchimbaji katika sehemu za South Dune Extension huko Mafisini, alafu na North Dune pia mahali Barcelona Mwaweche.
Tumekubaliana tangu wakati wa utafiti na mpaka saa hii, kile tunatarajia ni malipo mazuri kwa kampuni na wananchi, na kuchunga mazingira, kuangalia madhara ambayo yangempata mwananchi.